Your life to be transformed. Na kwa nini huja confess? Do you know the reason why? Hata kumbe nishajua kile kimefanya maisha yako bado unahangaika. Eh? Maana hata ukitaka kitu huwezi ukasema nataka. Wewe unakodoa macho hivi unaangalia. Nani atajua unataka? Bwana asifiwe. Ukikodoa macho hivi ukiangalia, nani atajua unataka? You must talk. Open your mouth wider so I the Lord I may feel it. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ya kwamba ufanye nini? Upanue ama ufanye kenye utafanya. Ile Mungu asikize kilio chako, hakutendee kile ambacho nataka. To pray, you pray with your mouth. You don't pray even with your kolo kolo eyes. Unafungua mdomo, unaomba, unapaza sauti yako. Ndiyo Mungu asikie maombi yako. So your life will only change by what? Hey, hey. Ndio maana mlikuwa mnachukia walimu shule. Maana mlikuwa mnachapwa viboko, mnasema ati huyu mwalimu anakuwa na tabia mbaya. Hivi ndio kumbe hakunanga mwalimu mbaya. Sasa nimejua hakunanga mwalimu, ni watoto ndio wanakuanga wabaya. So your life will change because of what? Kuna watu wengine huko hawaongei. Your life will change because of what? Wangapi wanatamani kuendesha gari? Sasa unaona hiyo ndio unataka. Huwezi endesha if you cannot confess, you cannot drive. Ati nataka kuendesha gari. Na huwezi ukaongea. Wangapi wanataka nyumba ya kubwa? Unaona hiyo vile mnakimbilia. Na kutabiria ukuwe na pesa mingi. So unaona hiyo vile unasema amen. Yaani na nguvu ya Mungu taki. You don't want the power of God in your life. It is the power of God in your life that will attract good things in your life. Bwana asifiwe. When you have that power in you, good things will come. So huwezi sema nataka nyumba kubwa na hata huwezi ukaactivate ile nguvu. You activate the power of God in you by talking. Unaongea, una confess. Sio kunyamaza hivi. Nataka nyumba kubwa. You don't have even capacity to live in that house. Ukipewa hiyo 5 bedrooms utauza. Utasema tutapotea kwa nyumba. Si utauza. Bwana asifiwe. Utauza. Maana hauna hiyo capacity. Utaanza kuweka hapo vacant. Ati sasa akili yako itakwambia, hey, 5 bedroom mimi siwezi ishi. Mimi nimezoea 1 bedroom. Wacha niweke vacant nikulange hiyo pesa. Maana hauna that capacity ya kuishi hapo. Utaanza kuchanganyikiwa. Bwana asifiwe. Kuna mtu sahi akipewa gari atauza. Maana hana hiyo capacity. Ati mimi nitatoa pesa ya mafuta wapi? Mimi nitatoa pesa ya mafuta wapi? Maana you don't have that capacity to own a car. You only build your capacity in prayer. Hello. Unaijenga kwa maombi. Unaingia kiwango kingine kwa maisha yako wakati umeanza kuijenga katika maombi. Hata hii nguvu tunasema the power of you will only work in you when you pray. It cannot work when you refuse to pray. It cannot work kama kazi yako ni kuzunguka kwa kila nyumba ukipiga ushene. Haiwezi, huwezi kubadilika. Hauwezi ukaenda mahali popote. Wewe ukiwa tu unaingia kwa nyumba ya watu ni ushene tu. Wewe unaingia tu kwa nyumba ya watu, wewe ndio unajua. Wewe unajua hata baba nani vile aliingia na vile hakufika. Wewe unajua ati, unajua bwana jirani hakufika. Wewe unajua mpaka we shame on you. Bwana asifiwe. Spend your time in prayer and you will activate the power of God in your life. And when that power is activated, your life will change forever. There are things in your life you will be changed because of that power. I pray for you, child of God. From today, may you receive change. May you receive change. May you receive change. Pokea mabadiliko. Pokea mabadiliko. Pokea mabadiliko.
Pokea mabadiliko in the name of Jesus. Bwana asifiwe. Mimi next year January tarehe 1 ni kesho. Remaining 8 days. Ni how many days? Remaining 10 days. 10 ama 8. Hata hiyo pia mjui. Hey, mko nyuma. Na mko nyuma hivi aje? Ama mmeboeka? Ama ni ma stress za vile inawasumbua? Stress achana nayo hiyo. Acha stress kaswiti. Acha stress. Cecilia. Ofumuolo. Cecilia Ofumuolo. Ambia jirani yako acha stress. Yaani mpaka hata hutaki ku count days that are remaining because unajua sasa nitafanyaje? Sijanunulia mtoto wangu nguo ya Christmas. Oh, January ndio imefika. School fees ndio hiyo sijalipa. Sijui walifunga na deni. Sijui sijanunua uniform yake iliraruka. Sijui viatu. Achana na stress. What you need to do, activate the power of God in you. Bwana asifiwe. Ukisha activate hiyo nguvu, utatoka tu hapo uende kwa duka ya mauniform uangalie tu hiyo duka ukiseme Mungu, hii nataka na hii nataka na hii nataka. Alafu rudi kwa nyumba yako. Utaona mtu anakuambia, "Aki, ulinunua vitu za shule mama nani bado? So naenda kununua zangu, si unipeleke tu." Alafu kumpeleka tu ushtukie amekubaia dress. Kwa sababu the power of God iko ile ambayo iko ndani yako, umeiactivate. Sasa inatafuta tu mtu wa kukusaidia kazi. Inatafuta tu mtu wa kukusaidia mahali umekwama. Am I talking to somebody? Activate that power. God aliachilia nguvu ndani yako. Ni wewe hautaki kutumia hiyo nguvu. Haukupewa ya kukula nayo ugali, ulipewa ya kuendea baraka yako, ulipewa ya kuendea miujiza wako, ulipewa ya kuondoa magonjwa kwa maisha yako, ulipewa ya kuondoa visirani. Halo. Ulipewa hiyo nguvu ili ujikinge, maana Mungu alijua kuna watu watakuja wakuroge, kuna watu watakuja wakupige vita. Ndio maana alikupatia hiyo nguvu. Sasa activate hiyo nguvu ndani yako, ndio maisha yako ianze kusimama, ndio maisha yako isimame, ndio ubadilishe hata jina yako. Umeitwa mama omba omba, umeitwa sina, umeitwa kuhangaika ya kutosha, umeitwa majina makubwa kubwa, mpaka unaendanga kwako. Ukitoka kwako na timing saa zile watu hawako nje, mtu ametoka chwa, ndio unaingia kwako. Tena ukitaka kutoka unachungulia kwa dirisha, unatuma mtoto, hebu pita pale uone kama mama kibanda amefungua, maana sitaki kupita hapa atanidai. Mtoto anaenda kuangalia, hajafungua, amefunga mama. Sasa ndio unatoka. Alafu hiyo siku shetani naye ni nani? Sasa zile unatoka tu ati hakufungua, ndio unakutana naye hivi. Wa. Bwana asifiwe. Sema nimekataa kuaibika. Sema nimekataa kuaibika. The year 2026, I will not be ashamed. I will not be ashamed. Nimekataa roho ya aibu kwa jina la Yesu Kristo. Ati unaongojea tu ati enda uangalie kama ule wa mandazi alishamaliza kuuza mandazi ameenda. Nataka kuenda huko junction nitafute mama fulani anipatie nini. Umeitwa majina. Unatuma mtoto. Mtoto naye umemtuma badala kurudisha jambo, yeye ameingia kucheza. Amecheza. Sasa amecheza akakuja akasahau kukwambia yuko ama hayuko. Sasa anakuambia tu kenye iko. Hayuko. Wewe unatoka mbio hua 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 hua. Alafu nakutana na mwenye anakudai hua. Landlord anakuja kwa nyumba, kwa plot. Unasikia hiyo ni sauti ya landlord, anaambia watoto, nikiulizwa mseme siko. Waambie siko. Mpaka unataka kuingia chini ya keyboard, unasikia landlord anaongea kwa mlango yako. Wewe unataka kuingia hadi chini ya kitanda. Unasikia aki mtoto wangu, alafu mtoto anasema mama amesema nikuambie hayuko. Daddy amesema nikuambie? Oh, amesema uniambie hayuko. Sawa, mwambie basi nimesikia hayuko, but mwambie atoke. Alafu Unaongea na unaangalia mtoto, nitakupiga. Si mwambie, mwambie siku. Na unaongea na unajitetea. Sasa ukitoka hapo unapiga mtoto bure na yeye hayuko. Si ulimwambia aseme hayuko? Na yeye amesema tu kweli vile umemwambia. Mama amesema hayu. Simple as that. Usiaibike hii mwaka. Hii mwaka inaanza, kataa kuaibika. Lakini kama hautaki kuaibika, kuna nguvu Bwana aliweka ndani yako. Sema kuna nguvu Bwana aliweka ndani yangu. Ianze kufanya kazi. Hata kama nitadaiwa mamilioni, nitapita na watasahau kunidai. Halo. Nitapita hapo na watasahau kunidai. Hata kama nguo zangu zitararuka, nitapita hapo wataniambia you are looking good. Halo. Hata kama nimekaa miaka 5 sijawahi jipodoa, lakini nitapita hapo aniambia you are beautiful. Sema napokea hiyo kwa jina la Yesu Kristo. When you have God in your life, watu wataona opposite, hawataona mabaya, watakuwa wanaona mazuri yako. When you have God in your life. Bwana asifiwe. Lakini kama una Mungu, unakuanga umechafuka, umeparara, umepigika. Kila mtu akikuangalia wanaonanga tu problem. But when you have God, siku hizi unaendelea vizuri. Siku hizi, na imagine hata una kitu ya kukula lakini mtu anakusifu vile uko sawa. Because kuna mtu ambaye ako ndani yako, yeye ndiye anafanya hiyo kazi. Natangaza usiku wa leo, maisha yako ibadilike, maisha yako ibadilike, anga yako ibadilike in the name of Jesus. Bwana aanze kutenda vitu vizuri, vitu vizuri vitendeke kwa maisha yako in the name of Jesus. Hey, good things may you receive them because of the power that is inside of you. Bwana asifiwe. Ilete mabadiliko. Sasa kanisa yako inabadilika na wewe ubadiliki. Sio tumeshahama pande ile, tumekuja pande hii. Inakaa mbaya, inakaa mzuri. Hebu tusikie enemy of progress. My enemies of progress. Nani anasema inakaa mbaya huyo? Aya, majority. Aya, wenye inakaa vizuri inua mikono yako juu. Cecilia. Bwana asifiwe. So turudishe huko ama tu maintain? Cecilia, turudishe huko. Unateseka, kuja hapa mahali karibu na mimi nikuchune chune hapa. Kuja ukae karibu na mlango. Tu maintain ama turudishe huko? Tu maintain. Halo. Sasa huku kunabadilika, lakini wewe ndani yako haijabadilika. Huku kunabadilika, lakini ndani yako haijabadilika. Maisha yako haijabadilika. Juzi niliuliza swali moja. Wenye niliwauliza wakashindwa kujibu, wakaulizana na niwe jibu hiyo. Niliwauliza watu wanani watch online na wanabarikiwa. Watu wana watch online wanabarikiwa, vitu nawaambia ina wanapata. Lakini sasa wewe umekaa hapo, wewe hujabarikiwa, kenye nimekuambia hujapata. Sasa shida ni huyo mwenye anakuombea ama ni wewe mwenye umekaa? Maana huyo mwenye anakuombea anaombea mtu mwenye hata yuko hapo na vitu zinatendeka. Na wewe umekaa uko karibu na jiko. Hebu imagine umeakisha jiko, Na uko na sufuria mbili zenye ziko na maji. So sufuria moja yenye wewe uko nayo umeweka juu ya jiko na maji ichemki. Lakini ile yenye sufuria iko na maji na iko nje ya nyumba, maji inachemka. Shida iko wapi? Si sufuria yenye umeweka juu ya jiko. Bwana Yesu asifiwe. Sasa if you don't get it, forget about it. If you don't get it, ambia jirani yako hivyo. Forget about it. Sasa wewe uko na sufuria mbili yenye umeweka juu ya jiko maji ichemki, lakini yenye iko nje inachemka. It means there is a problem with this sufuria. Bwana asifiwe. Sasa chukua, peleka kwa fundi utengene, ndio uanze kutumia. Sasa wewe ili utengeneze fundi ni maombi.
Bwana asifiwe. Fungua roho yako. Fungua roho yako. Mungu aachilie kitu. Halo. Kuna watu hawajajiachilia kwa Bwana. Ndio maana miujiza haionekani. Ndio maana hauna testimony. But today, as you are going to activate that power, something good will happen. Something good will happen. Nasema something good will happen. In the mighty name of Jesus. Something good will happen. In the name of Jesus. When you activate the power of God in you. Ephesians 3 verse 20. Ephesians 3 verse 20. The Bible says what? Ephesians 3 and verse number 20. The Bible says, now unto him that is able to do exceedingly abundantly above all that we ask and all think, according to the power that worketh in us. It means there is power that working in us. And that is the power that we are talking about. He is able to do exceedingly abundantly above what? Above what? Hello, above what? Above what? Imeandikwa hapa, acha tuambie. Imeandikwa hapa. Someni hapa. Above what? Bwana asifiwe. Above all that we ask or think, he is able to do because of the power that is working in us. So it means there is power yenye iko ndani yako inafanya kazi. Sasa yeye tu atakuwa na uwezo ya kufanya kile unataka kulingana na hiyo nguvu iko ndani yako. Hiyo nguvu ambayo inafanya kazi ndani yako. Halo. Wangapi ni science ama ni geography ama ni nini? Ukichukua super ni some magnet, ni magnet. Magnet mbili. Magnet mbili. Ingine umeweka nyuma ya kitu fulani na ingine umeweka hivi. Si itavurutana? Si ndio? Itafanya nini? Itavurutana. Ukitoa hivi inavurutana, inavurutana. So hivyo ndivyo Mungu anakuanga, nguvu zake inafanya kazi. So ameweka ingine ndani yako na ingine ako nayo zaidi ya yenye iko ndani yako. Halo. So ile yenye ako nayo zaidi yenye iko ndani yako ina sense ile yako kidogo, ndio nguvu ifanye ndio ianze kufanya kazi zaidi, ndio akuachililie miujiza ile unahitaji. Bwana asifiwe. Ndio maandiko inasema now it unto him that is able to do exceedingly abundantly above all that we ask or think, according to the power that worketh in us. Kulingana na nguvu ambayo inayofanya kazi ndani yake. So inamaanisha kuna nguvu ambayo inafanya kazi ndani yako. So kwa ile nguvu inafanya kazi ndani yako pamoja na ile yeye ako nayo, ikiwekwa pamoja, vindu vichenjanga. Vitu zinafanya nini? Zinabadilika once. Zinabadilika once. Lakini haiwezi ikafanya side moja. Yeye ati akuje tu ajiforce kwako, haiwezekani. Lazima wewe uactivate ile yako, utafutane na ile yake, ndio kisha zipatikane, zianze kubadilisha mambo, zianze kubadilisha maisha yako, zianze kubadilisha afya yako. Kama ulikuwa mgonjwa, uanze kupokea uponyaji. Ni kwa sababu gani? The power of healing is activated. Bwana asifiwe. The power of healing is what? Is activated in your life. I pray for you tonight. If you are sick, may you be healed in Jesus' mighty name. If you are sick, may you receive healing by The power of the Holy Ghost, may you receive your healing. May you receive your healing in the name of Jesus. Kama kuna nguvu ya uchawi imeanza kufanya kazi kwa maisha yako, natangaza kulingana na nguvu ambayo iko ndani yako na nguvu ya Mungu, natangaza mabadiliko ionekane kwa jina la Yesu. Tunaua hiyo nguvu ya uchawi, tunaporomosha madhabahu yao, tunaangamiza madhabahu yao, tunang'oa kile walipanda kwa jina la Yesu Kristo. Hawana uwezo kwa maisha yako because you have the power of God in you. You have the power of God in you, and he is able to do exceedingly abundantly in your life. I pray for you, child of God. As long as you activate that power, may the Lord do it for you. May the Lord do it for you. May the Lord do it for you. In the name of Jesus. Shakata parada. Sema Bwana nihurumie. Unitendee tu. Usiniache peke yangu. Usiniache peke yangu. Bwana unihurumie. Usiniache peke yangu. Shala baragadia. Sema yoyote amekalia miujiza wangu, anza kuchomoka. Anza kuchomoka. Sema ukimaanisha. Sema yoyote amekalia baraka yangu achomoke. Wataje kwa majina. Yoyote amekalia baraka zako. Sema yoyote amekalia baraka yangu, come out. Come out. Wataje kwa majina. Waambie waondoke. Yoyote anaweka vikwazo, wataje kwa majina. Wewe unawajua ule mtu anawekanga vikwazo, wataje. Humphrey, come out. Humphrey Tunga, come out. Grace Airiri, come out. In the name of Jesus. Ondoa vikwazo, ondoa vikwazo, tunaondoa, ondoa hizo vikwazo, ondoa hiyo vikwazo. Simama kwa miguu yako, uondoe hizo vikwazo. Simama kwa miguu yako, sema naondoa vikwazo, sema naondoa vikwazo katika anga yangu, katika anga yangu inaondoka, inaondoka vikwazo, inachomoka vikwazo, inachomoka. Somebody pray. Shakata papa papa, shakata papa papa, shakata paragadaba, shala paragadaba, shakata paragadaba. Wataje kwa majina, wataje kwa majina. Yes, hata kama wako kwa maofisi makubwa makubwa, waondoe, waondoe kwa anga yako. Hata kama wako kwa county government, hata wawe CEO wa finance, hata wawe nini, wamechelewesha, waambie wakuongeze mshahara. Hao watu wako kwa idara ya fedha, waambie wakuongeze, wataje kwa majina. Hekima Sankaire, Tima Sankaire, tunakutaja in the name of Jesus. Come out in the name of Jesus. Achilia miujiza, achilia miujiza, achilia miujiza. Wataje kwa majina, wataje kwa majina usiku wa leo, wataje kwa majina, wataje kwa majina, wataje kwa majina in the name of Jesus. Pigia Bwana makofi mazuri. Sema from today, the power of God is activated in my life. Sema kuanzia leo, nguvu ambayo iko ndani yangu ianze kufanya kazi, ianze kufanya kazi. Sema naongea na maisha yangu ibadilike kuanzia leo. Sema naondoa roho ya aibu. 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 Yoyote amenipangia mabaya, yoyote amenipangia kuniaibisha, yoyote amenipangia kuniaibisha, leo tunachukua majina yao tunaweka kwa madhabahu hii kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. Yoyote ameachilia mshale, mshale ya uchawi kwa maisha yangu, mshale ya uchawi, come out, come out in the name of Jesus. Wataje maadui wako wote, hao maadui wako wapige vita, watumie mshale in the name of Jesus. Shaparagadabadaba. In Jesus' mighty name we pray. Pigia Bwana makofi mazuri. Karibu kwa kiti yako ya baraka. Jesus.
Your power gives you inner strength and the ability to face fear. Your power gives you inner strength and the ability to face fear. Your power. Ile nguvu ambayo iko ndani yako inakupatia uwezo ya kuface fear. Kuna watu wanakuanga waoga. Nani muoga? Nani muoga? Sema nimekataa kuwa muoga. Ongea kwa sauti. Sema nimekataa kuwa muoga. Sema nimekataa kuwa muoga. Muoga ndiye anaongeanga hivi. Nimekataa kuwa muoga. Mtu muoga anaongeanga na ujasiri. Hata kama wewe si mkali, ongea ukae ni kama wewe ni mkali. Hata kama wewe si mkali, ongea ukae ni kama wewe ni mkali. Sema nimekataa kuwa muoga. Wacha kuweka sauti ndogo hapo kaswiti. Toa bass. Kasi toa bass. Toa bass. Sema nimekataa kuwa muoga. Toa bass. Haya, tumpigie makofi ndiye atoe bass. Haya, haya, haya. Kasi toa bass. Haya, 1 2 3 twende. Hivyo ndio mtu ambaye ndio hata mtu akiongea unasema he, hapa kuna watu wako serious. Wanakataa. Lakini ukisema nimekataa kuwa muoga, ati fire si fire, wa mudende wa mudende. Sasa fire si fire na hata huwezi. Bwana asifiwe. Toa sauti. Halo. Ati wa mudende si mudende. Wa mudende wa mudende. Wa mudende wa mudende. Wa mudende wa mudende. Sauti ndogo. Bwana asifiwe. Ati Gachagua achana na mimi. Nitakuaibisha. Hebu ambie Cecily achana na mimi. Mwambie Cecily achana na mimi nitakuaibisha. Bwana Yesu asifiwe. So, your power nimesema itakupatia inner strength and the ability to face any spirit of fear. The Bible says that the spirit of fear is of the devil. Roho ya kuogofya ni ya shetani, ni ya shetani. So wewe ambaye ni muoga, inamaanisha kuna karoho kadogo ka percentage kadogo ka shetani kako ndani yako, si ndio? Unasikia vile unaitika? Kuna ka percentage kadogo ka roho ya shetani ndani yako. Sema kuna ka 100% roho ya Mungu ndani yangu. Sema 000% ya shetani hata haiko. Bwana asifiwe. Sema 100 plus percent iko ndani yangu. Ya Mungu iko ndani yangu. So hiyo nguvu ambayo iko ndani yangu ndio yako itakuwezesha, itakusaidia, itakuondolea uoga na itakupatia ability to receive, even the ability to discern, ability to do your own things. Because unajua kila mwanadamu anakuanga na mipango yake. Kila mwanadamu anakuanga na kitu ambacho anahitaji. So the only thing that will give you that ability, it is the power that iko ndani yako. Bwana asifiwe. Mwanamke ili akuwe na mwanamke, wanasemanga there is a power of a woman. Mwanamke anakuanga na nguvu fulani. Yes, na mwanaume ili akuwe mwanaume kuna nguvu ya mwanaume. Ni wallet. Bwana asifiwe. Ni wa? Na akunywe uji vizuri. Halo. Hiyo ndio mwanaume. Sasa wewe ni mwanaume na wallet yako iko empty. How can you be a man na wallet yako iko eh? Sasa wewe Ndio sasa wewe unaitisha pande hii ingine, badala pande hii ingine ikuitishe. Sasa wewe ndio mwanaume? Halo. Wewe sio mwanaume. So mwanamke, the power of a woman ni kufanya kazi kwa nyumba hiyo ikuwe mzuri, kutengeneza mume ang'aa. Unafunza hata mwanaume kuvaa mshipi. Mimi my wife alinifunza kuvaa mshipi. Ni ukweli ama nimedanganya hiyo? Hiyo nimedanganya, si ndio? Hiyo nikaa naona nikaa unafunzwa kuvaa mshipi. Unaambiwa longi lazima upige pasi isimame namna hii. Bibi ndiye anakufunza hiyo. The power of Hata wakati unasikia utaki mwanaume anafanya utake tu. That is the power of a woman. Bwana Yesu asifiwe. So you, everybody, you have the power. Na sasa leo ukitoka hapa itaanza kazi. Leo ukitoka hapa itaanza kazi. Very quickly. Very quickly. The source of that power, you must possess, you possess that power when the Holy Spirit will come upon your life. You possess that power when the Spirit of God will come upon your life. You possess that power when the Spirit of God will come upon your life. 2 Corinthians 12 verse 9. 2 Corinthians 12 and verse number 9. 12 verse 9, the Bible says what? And he said unto me, my grace is sufficient for thee, for my strength is made perfect in weakness. My strength is made perfect in weakness. Most gladly, gladly, therefore, will I rather glory in my infirmities, that the power of Christ may rest upon me. The power of who? The power of who? May do what? The power of Christ may rest upon you. He said unto me, he said unto me, this was Paul. He said unto me, that grace is sufficient for thee. Ya kwamba neema imewatosha, is sufficient for thee. The grace is sufficient for thee. For my strength is made perfect in weakness. Most gladly, therefore, will I rather glory in my infirmities, that the power of Christ is rest upon me. So it means there is the power of Christ that is upon you. Bwana Yesu asifiwe. So the reason why you need the power in you, you need the power, or you need to activate the power in you because of what? Number one, to receive authority over the enemy. To receive the authority over your enemies. Jesus alikupatia authority. As a believer, God give you authority to trample on serpents and scorpions, over all the power of the enemy, and nothing shall by any means hurt you. By any means, nothing should hurt you. Luke 10 verse 19. Na anything by any means iwezi kukugandamiza. Authority over the enemy. Ama kuna mtu ana adui? Nani huyu ana adui? Nani ako na maadui? Kama uko na maadui, inua mikono yako juu nione. Hauna maadui? Eh? He? Nani ako nayo? Aya, nani ana? Aya, nani ako nayo? He? Hauna na hauna, uko nayo. Sasa hata ueleweki. Bwana asifiwe. Hauna adui na pia Once umepatikana chini ya jua, nilitaka kitu maji moto. Ukipatikana chini ya jua uko na adui. Bwana asifiwe. Uko na adui. Ukisema hauna, so inamaanisha wewe ndio adui wa maisha yako. Because Mungu akikuumba ilifaa ubarikiwe na maisha yako iendelee. Lakini haujaendelea, unaota ukinyongwa, unaota ukikula, ni kwa sababu kuna adui ndiye anasababisha hayo yote yakufanyikie. Ulienda bwana yako akakufuria, mlikaa chini mkacheka, mkapanga, si utanipatia 20K? Yes, nitakupatia my wife. All of a sudden anakupatia dhao, anakuambia wewe shika hii na usinipigie kelele. Ni adui alienda akabadilisha vitu katika ulimwengu wa kiroho. Alienda akasema hafai kupata 20K. Mlienda mkapatana na mzee, mkasema till death do us apart. Mkasema till death do us apart. All of a sudden naweza kaa peke yangu na siukae. Ni hata mimi nitakaa peke yangu na siukae. Sasa kila mtu anakaanga east, mwingine anakaa east na mwingine anakaa we. Ni kwa sababu gani? Adui alikuja akabadilisha ma. So usiseme hauna adui. Hello. So kila mtu ako na adui. They are invisible and visible. Wanaonekana, kuna wale wa kuonekana na kuna wale wa haonekani. Wewe unapigwanga tu vita. Na hata hakuna kitu umewakosea. Wako tu hapo, wako assigned ili wewe usiendelee. So you need that power. You need to activate that power. Upokee authority over your enemies. Luke 10:19, the Bible says, behold, I give unto you power to tread on serpents and scorpions and over all the power of the enemy, and nothing shall by any means hurt you. Nothing by any means shall hurt you. Lakini wewe si unahatiwa? Wewe si hata mtu, kuna mtu wa pesa yake. Sasa sasa unajua December kuna watu sasa watapigwa na depression. Pesa ya chama kuna mtu alikuwa ameweka, amepita naye. Sasa unaanza kulipwa pesa yako. Imagine mtu anaanza kulipa polepole yako ya chama uliweka the whole year. Bwana asifiwe. Mtu alipita na pesa yako ya chama. Mwingine sasa unapata hata mtu amepiga mtoto wako na akaumiza na anakuambia utadu. Mpaka anakuambia ati enda to the nearest police station. Na yenyewe pia unaenda kwa police station mpaka nitaenda kwa polisi. Unaenda kwa polisi, polisi anakuambia amepiga mtoto wako? Amepiga mtoto wako. Hebu andika hapa. Unaandika, polisi anakuandikisha full scope. Alafu anakuambia sasa, ili umesema mtoto wako anaitwa aje mwenye amepigwa? Unaandika jina yote, na wewe sawa. Ili tuende tumshike, hebu leta 5,000 ya mafuta ya gari. Unarudi nyuma hivi unaanza kujiangalia. Hauna 5,000 ya gari. Unarudi na shida yako kwa nyumba. Unarudi na mashida zako kwa nyumba. Alafu huyo mwenye alipiga mtoto wako anakuangalia hivi. Ehe, umefika wapi? Bwana asifiwe. So when you activate the power, akikuchokoza tu atatetemeka namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Atatetemeka. One day nawaambianga nilishikwa, niligongwa kofi nikaingizwa kwa Probox. Pa! Nikaingizwa na polisi. Na polisi, hata mapolisi wasikie wenye wanawatch. Kanipiga kofi pa! Wa Obama hapa. Wakanipiga kofi wakaniingiza kwa Probox. Mimi naye nikaingia. Wakanipeleka mahali walinipeleka. The same polisi alinipiga kofi alikuwa my best friend. Usije ukakuwa na rafiki ya polisi. Mwenye alikuwa akiniona hivi wakifanya patrol na Probox, ilikuwa KCK, KCX. Wanapiga patrol, pastor, ingia twende. Wananibeba, wananipeka pea lift. Alafu tena bado wananiambia niwabaie chai na wapatia so mbili. Wakiniona wako wananipita mahali, lazima wangenibeba waniweke mpaka mahali nakaa. Lazima wale. Lakini ile siku nilipatikana na kosa, hao ndio walikuwa wa kwanza kunipiga kofi, kuniingiza kwa pro.
Na hao ndio walikuwa kuni overcharge, walinicharge 20K kwa kitu sijakosa. Wakanilalisha for 3 months, 3 days. Na mimi ile siku nilitoa, na hiyo pesa siku nilikuwa nalipa bili, ilikuwa rent yenye nilikuwa nimeweka kwa koti. Sema, nikamwambia my wife, toa ile pesa ya rent, ukuje unipe nitoke tu. My wife akaiendea na Angel wakaenda wakachukua. Ile siku nikatoka uzuri, nikampata hapo kwa kuhubiri, nikamwambia wewe, wewe. Kukaa hivi miezi kadhaa, vijana wa Dandora wakamfanyia ile kitu, push, maisha yake ikaisha hivyo. Bwana asifiwe. Never touch my anointed. Hello. Sasa huko kulikuwa na chakula, watu walikuwa wanakula, mimi sikuwa nakula. I was praying. Shalabarakadaba, fasting ya 3 days bila kukula. Wanaleta machakula, unajua wanaleta saa 10 asubuhi. Kuleni. Mimi sikuli, mimi naomba tu. Mmenishika na sijakosa. Mmenishika na sijakosa, mtajua mjui. I was praying for 3 days. Lakini ile siku nilitoka, nikatoka na authority. Na nikaiactivate ndani yangu, nikaachilia pa. Mambo haya yakatendeka. Bwana asifiwe. Sasa hata wewe umegandamizwa, kuna mtu atakuhamu na utadu. Tena atakwambia, unaona ndio ile police station naenda, utaenda na utasaidika. Kwa sababu gani? You have the power but umekataa kuiactivate. Bwana asifiwe. Sema kuanzia leo, I will activate. I will activate the power inside of me in the name of Jesus. Itaanza kufanya kazi. Ile nguvu ambayo iko ndani yangu itaanza kufanya kazi kwa jina la Yesu Kristo. Hello. So we ndio unadharauliwa tu na umekubali. Bwana asifiwe. Na imagine umeokoka. Nani hajaokoka? Aya, nani ameokoka? Sasa uko na nguvu. Kama ungesema hujaokoka ndio tungesema oh, ndio kwa maana nguvu yako haifanyi kazi. Lakini sasa si wewe umeokoka. Sasa si nguvu ni wewe ndio haijaifanyisha kazi. Hebu kasirika kiroho. Usikasirike unikunjie sura, mimi si ndugu yako. Kasirika ndani yako, kasirika ndani. Kasirika ndani. Umekasirika ndani? Hebu angalia juu hivi. Sema mtu yoyote amenizuilia nisipenye, nimekuangusha chini. Hivi unaangusha mtu? Bwana Yesu asifiwe. Sema mtu yoyote amenizuilia, amezuilia upenyo wangu, come out in the name of Jesus. Bwana asifiwe. Hivyo ndivyo jinsi ya kutumia nguvu. Wednesday tulikuwa hapa tumepiga ibada, na siku hizi nyinyi wachawi wa kiroho. Siku hizi nyinyi wachawi wa kiroho. Hamkuji ibada za Wednesday. Kwa nini? Mpaka Jose tukamaliza ibada, Jose akasema, haya pastor, watu wakuji Wednesday. Nikamwambia utazoea tu, si tumezoea. Mimi nimehubiri hapo, mimi napiga tu. Nafiaka tu kichaka kwa anga. Nikitoka tu hapa nikaenda kwa ofisi. Nikasema Mungu nishapiga vita. Kaangalia hivi. Kuna watu wawili watatu niliwataja. Waondoke kwa miujiza yangu. Nikaenda kwa ofisi nikakaa kuangalia hivi. Mteule akaniambia sasa, wewe unatajanga majina ya watu kamera, kwa kamera si wataka kusikia. Nikamwambia nataka wasikie. Ni mzuri. Nikamwita maana yeye ndiye alilalamika, nikamwambia ona, si ulisikia nikitaja hiyo jina, ona hiyo. Mteule akashtuka, akanifuata huko juu mbio. Bwana asifiwe. You use the authority. Sema hata mimi leo nitatumia nguvu iko kwa maisha yangu. Ile nguvu iko ndani yangu. Kuna mtu anakujanga na kumwagia mwagia maji kwa mlango ovyo ovyo. Mwambie wewe nitakuhamisha kwa hii plot. Hata kama plot si yangu, utahama. Halo. Utafanya nini? Anakujanga anaangusha nguo zako kwa kamba. Hata kama kamba ni yake unaanikanga. Mwambie utaacha hii kamba Na utaenda uache hii kamba. Bwana asifiwe. Use the authority. Lakini make sure we ni msafi. Usichokozane alafu tena utaki kutumia authority, haitawaka. Make sure we side yako uko clean. Side yako uko clean. Ndio ukiongea utatetewa na malaika wa Bwana. Hello? Am I talking to somebody? So the reason why you need that power to receive the authority over the enemy. To over the enemy. The reason why ameweka hapo serpents and scorpions, kuna uchawi. Utatembea hivi, unaona hii barabara to end, kuna watu wanatembea huko wakiokota miguu za watu. Unasikia kaswiti? Saa hii tu wewe umelala huko kwa nyumba yako, rrrr, lakini mahali unafanyanga kazi kuna mtu ameenda hapo akaangalia left, akaangalia right, akaangalia huko na akaangalia huko, akaenda akaokota mchanga hapo, akaenda akaongelesha. Sasa wewe unauza hauzi, but when you activate your power, Bwana asifiwe, wataokota waende nayo, wasahau kufanyisha kazi. Hello. Waende nayo mali wamefunga, waende nayo, hii atajua jui isahaulike, wasahau. Na hata kama wataweka kwa madhabahu zao haitakukamata. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali ulienda kwanza, saa hii season kuna marafiki wako bestie, utaenda mpost nao mkipiga mapicha, nakwambia kuja tupige picha, na wewe unaenda na kirere mnapiga picha, alafu anachukua picha yako anaenda nayo, anararua yake, anatoa kando, anabakisha yako, anaenda na kwa madhabahu zingine, anaenda kusema huyu nataka umnyang'anye bwana, umnyang'anye pesa, umnyang'anye maisha. Wewe saa zile mlipiga na bestie, mna post na mastaili zote. January ukianza na umeomba tukicrossover, kwa jina la Yesu, mwaka wangu wa kuendelea, mwaka wangu wa kubarikiwa, mpaka ukalia ukatoa makamasi. Unaanza Januari, unaanza kutembea kama shosho na wewe ni msichana. Maana umeshakamatiwa. Bwana asifiwe. Activate your power. Kuna nguvu ambayo ina work ndani yako. Ndio ile siku utaingia kwa madhabahu zenye hazina Mungu. Do you know kuna madhabahu huku ndani zenye hazina Mungu? Hello? Kuna madhabahu zimeinuliwa the same like this. Na hata huko maybe ni smart, ukiingia huko kuna TV kubwa kubwa kushinda huku. Kuna kamera kubwa kubwa, wamevaa masuti nzuri nzuri. But hizo madhabahu zinakontroliwa na devil worship na majini na everything. Ukiingia hapo unaanza kukaukiwa. Sasa kama utaingia kwa hizo madhabahu, hiyo nguvu ambayo iko ndani yako i resist hizo powers. Am I talking to somebody? Hiyo nguvu ambayo iko ndani yako, kama utajikuta hapo wakukatae, waseme hapana, wewe vile umeingia hapa tunaumia, tunateseka, wewe toka tu. Hello, am I talking to somebody? That is how a believer should be. You have the power. Wakati utaingia mahali kuna vita ambazo sio nzuri, wewe unapiga na unashinda. Hata saa hii watu wana travel. Tangu December ianze, watu washakufa almost 40. Every day, angalia Citizen News. Every day watu wanakufa. Every day watu wanakufa. Every day watu wanakufa because of travel, wana travel. Lakini sasa wewe pia kuna mtu anasema, si anaringanga? Anaringanga na nguo mpya every Sunday. Anaringanga na style ya nywele mosodo kama ya nani hapa. Mosodo style, mosodo sodo, si anaringa nayo ati every Sunday. Si anapaka John marangi kama Sara. Anapakanga marangi na masanpepa na manini yote. Bwana asifiwe. Si anaringa nayo. Mwaka inakuja hataringa. Alafu anafanya ile kitu. Atafanya ile kitu ati wewe unasafiri, ati uanguke na magari, because of the power of God that is inside of you. Na ile iko kwa hii madhabahu, it will protect you in Jesus name. Bwana asifiwe. Itafanya nini? Itakulinda. Hata kama utapeana pesa mahali pabaya. Unajua kuna mahali unaweza enda ukapea. Kwanza watu wa kwenda ushago. Nani anaenda ushago hapa? Nani anaenda kula Christmas ushago? Oh, nyinyi mko? Mko nyinyi wote?
Huko. Wewe huko. Sasa nisiwakose kwa ibada. Nisiwakose kwa ibada. Siku ya Christmas kuna ibada ya wana hawa. Tulisema kuanzia saa ngapi? Eh? Saa 4. Saa 3. Saa 4. Kuanzia saa 3 mpaka saa 5. Wangapi watakuja? Useme tu ukuje na uende ushago. Kaswiti. Useme tu ukuje, nitakukujia. Nitakukujia kwa nyumba. Bwana asifiwe. Tuombe those 2 hours. Ndio hata ukienda kuenda Uhuru Park. Wangapi wanaendanga Uhuru Park? Ukienda Uhuru Park, inua tu mikono. Si ni Uhuru Park, ni mahali pa kupark. Cecily ataenda Uhuru Park. Mwingine nani? Magi. Utaenda Uhuru Park, si ndio? Ann. Wewe uendi Uhuru Park. Kama utaenda Uhuru Park, Kaswiti ataenda. Kama utaenda Uhuru Park, ndio ukipanda gari ukienda Uhuru Park, usikanyagwe miguu uvunjike. Ikuwe tu Mungu amekuli. Usiingie kwa madhiri ukienda, ukose kiti uingizwe kwa madhiri na unalipa. Finywe, maana unajua hiyo siku madhiri inakuanga na inajaa. Usifinywe finywe upate ki. Usifosiwe kushuka kwa madhiri uanguke. Upate tu ajali siku ya Christmas. Hello. So kuja tufanye nini? Tuombe. Number 2, power of words. You need the power of words. Anything that you will utter, chochote utaongea kikuwe na nguvu. Am I talking to somebody? Chochote utafanya nini? Utaongea ikuwe na mamlaka. Ukiambia mtoto wako next month na kubaia gari, na mtoto wako anaona umembaia gari, you have the power. Hello, you have the power. The power. You need that power. You need to activate that power. Ndio words zako ziwe na uwezo. Maneno ambayo inatoka kwa kinywa chako. Proverbs 18 verse 21. Proverbs 18 verse 21. The Bible says what? 18 verse 21. Death and life are in the power of the tongue. Death and life are in the power of the tongue. And they that love it shall eat the fruit of it. Thereof. The power of your tongue. Ukiamka useme, kuanzia leo watoto wangu mtaanza kusikia vizuri, na inakuwa hivyo. Halo? Unaamka tu unasema kuanzia leo nimekataa kung'ang'ana, na unaamka inakuwa hivyo. Bwana asifiwe. So you need to activate that power, because your words, the words that are coming out of your mouth. Another thing, supernatural living. Supernatural living. The power of the Spirit enables you to live godly life, to overcome sin, to endure trials, and perform supernatural works. To perform supernatural works. So very quickly, how to receive your power. How to receive your power. Live like Christ. Live like Christ. Live like Christ. Number 2, be honest. Develop honest. Be honest. Number 3, faith and believe. Faith and believe. Have faith in God and believe God. When you believe in God or you believe in Jesus, you unlock eternal life. You unlock eternal life. Number 4, renew your mind.
By the renewal of your mind. 2 Corinthians 10:5. By renewal of your mind. Another thing, build your habit. Start with small. Start chochote, anza na udogo na usichoke. Iendeleze. Build your habits. Start anything. Hakunanga kitu inaanza kwa ukubwa. Kila kitu inaanza kwa udogo. Halo. Hakunanga kitu inaanza kubwa once. Itaanza kwa udogo ndio ikue kubwa. So build your habit. Build your habit. So action and habits will help you to get the power in you. Action and habits will help you to get the power in you. Simama kwa miguu yako. Action and habit will help you to get the power in you. Stand on your feet. Stand on your feet. Shala barayada. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wamebarikiwa usiku wa leo? Wangapi wanasema hawatawahi kosa kesha? Wangapi wanasema sitawahi kosa kesha? Wakristo. Wakristo. Bwana asifiwe. Wacha niwaibie siri. Usicheke, kuwa serious kidogo, kunja sura. Wacha niwaibie siri. Maisha ni kiroho. Hello? Maisha, hata mimi wakati nimekawia kabla sijakesha nikiomba, nasikianga ugumu katika roho. Nasikianga ugumu. So sometimes nawacha kulala kwangu na kuja kukesha nikiomba. Imagine jana nilikesha, leo tena nimekesha. Kwa sababu gani? Nainua roho yangu. I'm making myself to be strong. Kile kitafanya wewe ukuwe strong ndio usikuwe removed. Unajua wewe mtu atakuja akudanganye. Akwambie, si umeenda kwa hiyo kanisa mwaka mingi, miaka ngapi? 3, 4. Si hujai fanikiwa, kuja nikupeleke huku tutafaniki na utaenda kwa urahisi. Kwa sababu gani? Haukujijenga ukiwa hapa. So jua hukujijenga ukiwa hapa, hata huko ukienda utapata wapi nguvu ya kujijenga? So utakuanga ule mtu wa kwenda makanisa. Utatoka hapa ukae hapa 1 year, utoke hapa uende ingine 1 year, utoke hapo uende ingine 1 year, utoke hapo uende ingine 3 months, utoke hapo. So utabaki tu hauna nguvu. Bwana asifiwe. Hauna. Do you know? Let me tell you one thing. Unaona hapa vile sasa umejulikana. Kuna mahali utaenda, uta start from zero. Uta start from zero. Hakuna mtu anakujua huko. Pastor hakujui. Hata hao washirika wenzako wakujui. Umeanza from zero, from scratch. Umeanza upya. Life in the spirit imeanza upya. Imeanza upya. Sasa wewe huko ni mgeni. Sasa maroho zenye zinakuanga huko zinakutafuta huyu mgeni. Wewe ndio unatafutwa na maroho. Wewe ndio unatafutwa na maroho. Paka ile siku pastor atakunotice, atakujua. Ndio wakati anaomba anaona picha yako, unakuwa covered. So ili pastor akujue itachukua sometimes. Ili pastor aanze kumention your name, it will take some times. Hello? Haikuangi the same day. Because what happened, lazima aanze kuona seriousness yako. Ndio even wakati anaanza kuchukua nguvu zake, effort yake kukutaja kwa maombi, anajua sasa nao huyu ameshaanza kuwa serious. Sasa imagine kabla saa zile pastor anataka kuanza sasa kuwa serious na wewe, umechomoka, umeenda kwingine tena umekaa. Ule bado pia anakuonaona, oh, mgeni umekuja, unapewa soda, unakunywa, anaachana na wewe bado tu anakuonanga tu hivi. Hiyo Sunday nyingine unapikiwa chai unapewa, lakini spiritually bado amekuacha. But physical utapewa chai, utasalamiwa, utahagiwa kama unataka kuhagiwa. Hata.
Kununuliwa nguo utanunuli, but spiritually bado umeachwa. Hata kuona seriousness ndiye aanze kukutaja kwa anga. Na ndio maana unaona Wakristo wengi hakuna kusonga. Hello? So build yourself. Patikana kwa mke. Life is spiritual. Maisha inaanza kiroho, life inakuja physical. Tafuta sadaka yako ya kesha ulete hapa. This is the first altar, new altar. Tafuta sadaka nzuri ulete hapa. New altar. Madhabahu mpya inaachilianga baraka. Hello? So tafuta sadaka iko na kichwa mzuri ulete hapa. New altar. Shavalatoske pradia. My Lord and my Father. Inua hiyo sadaka yako juu. Somebody pray. Somebody pray. Fazila doske pradia mande. Zevaladeshe patoska. Lapatoske pradia. Hii kona tumeigeuza tena. Oh my God. Lepazuza katoska. Yes, any seed that will be dropped here. Wacha ikue. Wacha ikue. In the name of Jesus. Father, we thank you. Lord, we worship you. Father, we worship you. Somebody open your mouth and pray. In Jesus' mighty name we pray. Leta sadaka yako. Bring your offering. Kuja tuweke kwa madhabahu. Leta sadaka yako. Yes, you can use even the numbers on the screen. Kuja hapa. Kuja hapa. Chukua hizo bahasha. Inua juu. Father, in the name of Jesus, I pray for your daughter. I release the grace. Naachilia neema ya kupenya. Naachilia neema ya kupenya. Naachilia neema ya kupenya. Naondoa vikwazo. Naondoa vikwazo. In the mighty name of Jesus. In Jesus' mighty name. Amen. Wekelea hapo. Pigeni Bwana makofi mazuri. Sara kuja hapa. Sara kuja. Simama hapa. Sasa unaitwanga Sara nani? Eh? Ati? Nadera Omondi. Sasa leo nilikuona katika vision. Unakuanga na ugonjwa yote kwa nini? Ni kwa moyo ama kwa kifua? Eh? Nilikuona kwa vision. Hiyo inaweza kuwa ni attack, ni kitu inakuja. Avoid that one. Unaona hiyo kitu? Avoid ile. Achana na Sara. Concentrate with me. Achana na Sara. Huyu hatataki kuonekana. Si ndio? Hiyo ni attack yenye inakuja. Na niliwaona mkiwa wawili. Kuna mama anakupiga vita. Ndio maana wakati nilisikia tu mkipiga ushene hapo nje, nikasema waambiwe ukuje. Unashika. Kuna mama mnono mweupe. Mama mnono mweupe, enda tu ukae chini ufikirie mama mnono mweupe ni nani? Kwenyu ushago.
Nyosheni mikono yenu hapa. Kila mtu mwenye amekaa asimame. Sara sema, Bwana Yesu, naomba ulinzi, naomba mabadiliko kwa maisha yangu. Usiku wa leo, I need my life to be protected in the name of Jesus. Inua mikono yako juu, funga macho. Father Jesus, I release divine protection. Kile kiliachiliwa, mshale yote iliachiliwa ndani yako, ichomoke, ichomoke, ichomoke. Come out. Yes. Out. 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 Kwa kifua. Toa. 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 Right now. I release the fire. I release the fire. I release the fire. In the name of Jesus. I release the fire of God. Toa. Yes. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Nimeachilia moto. Moto. Moto wa Bwana. Moto. Kuna kitu mlituma. Kuna kitu mlituma niliwaona. Hiyo ndio nataka mtoe. Hiyo ndio nataka mchomoe. Hiyo ndio nataka ichomoke. Hiyo ndio nataka itoke. Right now. Yes, hiyo ndio nataka itoke. Mliwekelea wapi? Mahali mliweka, toa. Chomoa. Chomoa hapo. Chomoa hapo. Chomoa. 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 Yes. The power. Chomoa hapo. Semeni achomoe. Semeni achomoe. In the name of Jesus. Toa kile uliweka hapo. Hiyo uliweka. Toa. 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 Ndio hiyo moto. Toa. Toa. Moto. Toa. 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 Moto. Chomeka. Come out. Come out. Come out. The fire of God. The fire of God. Toa hapo. Toa. Shh. Toa. Shh. Chapa ba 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 ba. Shaka ta ba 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 ba. Toa. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Come out. Come out. Come out. In the name of Jesus. Hapo nimetoa. Hapo nimetoa. Ndio hiyo. Hapo nimetoa kwa kifua yake. Nimetoa. Nimetoa. Yes. Nimetoa. Nimetoa. Piga nduru uende. Piga nduru uende. Come out. Come out. Piga nduru ichomoke. Chomoka. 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 In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Pigeni Bwana makofi mazuri. Oh my God. Yesu nitie nguvu. You are protected in Jesus' mighty name. Pigeni Bwana makofi mazuri kanisa. Kuja Cecilia, kuja songa hivi. Kwani pia wameanza ku ni nini mbaya na miguu? Mbona una leak? Una donjo. Mbona una donjo? Ni nini mbaya na miguu? Eh? Na mbona unafanya hivi? Wewe kuja wewe. Inueni mikono yenu juu. Lord Jesus. Lord Jesus. Lord Jesus. Right now. Naachilia moto. Naachilia moto. Hapo. Hapo. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Natoa roho hasira. Roho ya hasira. Kila mtu ainue mikono yake juu hapo na ufunge macho yako. Nakamata roho ya hasira mahali iko. Nakamata roho ya hasira mahali iko right now in the count of 3. Ndio hiyo naikamata. Nakamata. Nakamata hiyo roho. Nakamata hiyo roho. Nakamata hiyo roho.
In the name of Jesus. Nakamata hiyo roho right now. Nakamata in the name of Jesus. Ndio hiyo, chomoka. Chomoka. Come out. Come out. You shall never be removed. Hautang'olewa. Hautang'olewa. Hakuna kung'olewa tena. In the name of Jesus, I release the fire of God. The power of God in the name of Jesus Christ of Nazareth. Amen. Pigeni Bwana makofi mazuri. Amen. Shavalagayada. Inueni mikono yenu juu. Semeni, Bwana Yesu, usiku wa leo nguvu yangu inaanza kazi. Nguvu ambayo iko ndani yangu inaanza kazi. Nguvu ambayo iko ndani yangu inaanza kazi. In the name of Jesus. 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 Somebody go before the Lord. Pray. Open your mouth and pray. Somebody open your mouth and pray. Somebody open your mouth and pray. Somebody pray. Somebody pray. Aiye. Kila mtu akuja ashike mafuta hii. Shika hiyo mafuta ujipake. Tawala maisha yangu, tawala, tawala Bwana.
Maisha yangu tawala, tawala Bwana.
Oh, tawala maisha yangu, tawala, tawala Bwana.
Tawala maisha yangu, tawala maisha yangu,
Oh, Bwana, oh, tawala Bwana Yesu, tawala Bwana Yesu, Bwana.
tawala maisha yangu, tawala maisha yangu,
Somebody pray. Mahali na kuuma paka mafuta, tawala, ninakupenda, tawala Bwana Yesu.
tawala maisha yangu, tawala Bwana Yesu,
Bwana, Bwana, oh, moyo wangu ninakupenda, tawala na nyumba yangu.
tawala maisha yangu, tawala maisha yangu,
Bwana, Bwana, oh, nyumba yangu inakungoja, tawala, tawala Bwana.
tawala maisha yangu, tawala maisha yangu,
Bwana, Bwana, oh, ninakuomba tawala leo, ninakuomba tawala Bwana.
tawala maisha yangu, tawala maisha yangu,
Bwana, shakata paragada baba. Oh, ninakuomba Bwana Yesu, ninakuomba tawala leo.
tawala maisha yangu, tawala maisha yangu,
Bwana, Bwana, oh, usituache peke yetu, usituache tutateseka.
tawala maisha yangu, tawala maisha yangu,
Bwana, inua hiyo mikono yako juu. Oh, usituache tutateseka, usituache tutaangamia.
tawala maisha yangu, tawala maisha yangu,
Bwana, Baba wa milele, Baba wa milele.
tawala maisha yangu, tawala maisha yangu,
Oh, oh, Bwana, oh, Baba wa milele, Baba tenda mambo Kata. Oh Baba wa milele, Baba ninakuabudu Baba milele, Baba, oh, ninakuabudu siku ya leo Baba wa mbinguni.
Baba wa milele, Baba Baba wa milele, Baba
Baba, oh, shakatapa, oh, ninakuabudu unisaidie Baba wa milele.
Baba wa milele, Baba nakuabudu.
Baba, shakata paragada baba baba. Oh, ninakuabudu uniponye Baba wa milele, Baba wa milele, Baba nakuabudu Baba wa milele, Baba ninakuabudu.
Baba wa milele, Baba Baba wa milele, Baba nakuabudu.
Shakata paragada baba baba. Oh, ninakuabudu unisaidie, ninakuabudu uniongoze.
Baba wa milele, Baba nakuabudu.
Baba, shakato paragada baba baba. Oh, ninakuabudu unitetee, ninakuabudu uniongoze.
Baba wa milele, Baba nakuabudu.
Baba, oh, Baba, oh, ninakuabudu unibariki, ninakuabudu uniinue.
Baba wa milele, Baba nakuabudu.
Mwambie Baba nakuabudu. Oh, yeah. Oh, ninakuabudu unisaidie, ninakuabudu unitetee.
Baba wa milele, Baba nakuabudu.
Baba, yes. Baba, oh, ninakuabudu Baba yangu, ninakuabudu Baba.
Baba wa milele, Baba nakuabudu.
Baba, yeah. Shakataba. Oh, nimechoka na kilio, nimechoka na mateso.
Baba wa milele, Baba nakuabudu.
Baba, yes, ninakuabudu. Oh, nimechoka na mawazo, nimechoka na dharau.
Baba wa milele, Baba nakuabudu.
Baba, somebody pray. Oh, nimechoka na kilio, nimechoka na mambo mengi.
Baba wa milele, Baba nakuabudu.
Shakakata paragada baba baba, shakata paragadaba, shakata palagadaba, shakata paragadaba. Kila mtu aanze kuomba akitembea. Omba omba ukitembea, omba omba ukitembea. Ongea kwa anga yako, ongea kwa anga yako, ongea kwa maisha yako, ongea kwa nyumba yako. Wewe ndio mwanajeshi, wewe ndio nabii wa hiyo nyumba yako, wewe ndio nabii, wewe ndio nabii. Somebody pray, somebody pray, somebody pray, somebody pray, somebody pray. Yes Lord, yes Lord. Oh, Orimwega, wewe unaweza Baba, unaweza Baba, unaweza Baba, unaweza Jehova, unaweza. Hakuna kama wewe, hakuna kama wewe. Rapakata parada eshalagadaba erapatosha evivalamante erigadabadaba. Kuwa nafasi mzuri ya kumuita Bwana, kuwa na nafasi nzuri ya kumuita Jehova. Somebody pray. Eshapapapapa erakata palada eshalabarada eripatosha evivalamante erikadabadaba elakata parada eshababababa erakatapa elapapapa erakatopa eshapatopa enakatosha. Napigana vita katika ulimwengu wa kiroho, napigana vita, napigana vita, napigana vita katika ulimwengu wa kiroho, napigana vita, naongea kwa anga, naongea kwa anga, naongea kwa anga. Somebody make an appeal, somebody make an appeal, somebody make an appeal. Ongea leo, ongea usiku wa leo, ongea na maisha yako, ongea na watoto wako, waongeleshe, ongelesha hiyo. Oh my Father, mambo itendeke, mambo yaanze kutendeka kwa maisha yako, mambo yaanze kuonekana, mambo yaanze kuonekana, uanze kufanikiwa, uanze kufanikiwa.
Bwana akusaidie uanze kufanikiwa, uanze kufanikiwa. Mafanikio, mafanikio inakuja, mafanikio inakuja. Kufanikiwa, kufanikiwa, unafanikiwa, unaendelea maisha yako, maisha yako, mabadiliko, mabadiliko. Pokea, pokea mabadiliko kwa maisha yako, mabadiliko kwa anga yako, mabadiliko kwa maisha yako, mabadiliko, mabadiliko, mabadiliko. Erapapapa, erakatapa, eshakatapa, erapapapa, elakataparada, evivalamante, eribakatapa, eshakatapa, elekataparadia, eribarakataba, eshaviapa, elekatapa. Make sure you are praying. Make sure unaomba. Make sure unaomba. Usikubali kunyamaza. Kataa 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 kunyamaza. Nimekataa, sitanyamaza, sitakubali wachukue kile ambacho ni changu, sitakubali maadui wangu wanitese, sitakubali wanipike, waniangaishe, sitakubali, sitakubali. Nimekataa leo, nimekataa leo, nimekataa kuhangaika, nimekataa kulia, nimekataa kulia, nimekataa kulia, nimekataa kulia, nimekataa mateso, nimekataa mateso, nimekataa kwa jina la Yesu, nimekataa mateso, nimekataa usiku wa leo, nimekataa, nimekataa kuteseka, nimekataa kuteseka. Watoto wangu hawatateseka, jamii yangu haitateseka, sitateseka. Nimekataa, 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 nimekataa. Rapapapa, erakadabadaba, eshapatopa, erakadabadaba, eshapaladaya, eyakakopa, evivalamante, nashakayata, eshapalada. Na achilia msako, na achilia msako, na achilia msako, na alika Roho wa Bwana, na alika malaika, malaika wa vita, malaika wa vita, na achilia moto kwa nyumba hii, moto wa Bwana, na achilia moto, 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 na achilia moto. Moto wa Bwana inabadilisha, inachoma magonjwa, inatoa magonjwa, inatoa visirani. Moto wa Bwana inachoma kila vita, vita kuanga, matatizo, roho ya kung'ang'ana inachomoka, roho ya kung'ang'ana inatoka leo, roho ya vita inatoka leo, vita inaondolewa, vita inaondolewa, kwa anga yako, vita inaondolewa, mateso inaondolewa, mateso inaondolewa, yaka papa papa, rabadabadaba, magonjwa inatoka, magonjwa inatoka, magonjwa inatoka. Somebody pray. Yapa paparada, vunja hiyo ukuta, vunja hiyo ukuta, vunja hiyo ukuta, vunja hiyo ukuta, hiyo ukuta imewekwa mbele yako. Vunja hiyo ukuta, hiyo imewekwa, hiyo imewekwa, hiyo imewekwa mbele yako, hiyo ukuta imewekwa. Vunja hiyo ukuta. Kwa maneno, tumia nguvu ambayo iko ndani yako, tumia hiyo nguvu ambayo iko ndani yako. Sasa ni wakati wa kutumia nguvu, ni wakati wa kutumia nguvu ili ambayo iko ndani yako. Ni wakati wa kutumia hiyo nguvu, tumia hiyo nguvu ambayo iko ndani yako, tumia hiyo nguvu. The power of you, the power of you, the power of you, the power of you. Use the power, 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 use the power. Tumia nguvu, tumia nguvu ambayo iko ndani yako, tumia nguvu. Eshababababa, erakadabadaba, elekataparada, eshakadaba, elekataparada, eviapatopa, erakadabadaba, eshakadaba. Child of God, pray. Yes. Omba, omba, omba. Pray, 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 pray. Penya, penya, penya hapo, penya hapo, ingia hapo, ingia hapo.
Nguvu, let it be activated. Activate the power, the power. Hiyo nguvu, hiyo nguvu, iactivate the power, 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 the power. Hiyo hiyo, the power, the power, hiyo hiyo, the power, the power, the power, the power, the power. Hiyo hiyo, the power, the power imeachiliwa. Yes, the power, the power is activated. The power, the power, the power all over, all over. The power ya wanabii, the power ya uchungaji, the power ya manabii, the power ya uimbaji. Nguvu ndiyo hiyo, nguvu ndiyo hiyo ya watenda kazi, the power ya mapilars, the power ya kusimama na kazi ya Mungu, the power ndiyo hiyo inaachiliwa, the power, the ability inaachiliwa, the power, the power, the power, the power ndiyo hiyo, the power, come on, the power, the power. Rakatatata, eshapapapapa, elekatapa, yakapapapapa, ndiyo hiyo, the power imeachiliwa, the power ndiyo hiyo. Uzembe inatoka, uzembe inatoka, uzembe inachomoka, inachomoka, inaondolewa. The power all over, the power, the power, the power. Yakakaka, yakakaka, eshabababa, eraparada, eleparada, eshapapapa, elekataparada, efeviapa, eleparada, eshapapapa, eleparada, eshakapapa, eleparada, eraprakadaba, eshabababa, elekataparada, erakakata, eshapapapa, eyakatapa. The power is upon you. The power is upon you. The Spirit of God. Inua hiyo mikono yako. The Spirit of God ndiyo hiyo inakuwa activated, inakuwa activated ndani yako. The power ndiyo hiyo, ndiyo hiyo ya kupenya, ya kuenda mbali, ndiyo hiyo inakuwa activated, inakuwa activated ndani yako, inakuwa activated. Ndiyo hiyo unapenya, ndiyo hiyo, ndiyo hiyo minyororo inakatika, ndiyo hiyo through the power, ndiyo hiyo vita inaondoka, kung'ang'ana na achilia, na achilia, na achilia all over now. The power, the power, the power, the power, the power. Yes, yes, inaachiliwa, inaachiliwa, inasambaratisha nguvu ya Bwana, nguvu ya Bwana. Pokea hiyo hiyo, hiyo hiyo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa maisha yako, kwa maisha yako, pokea hiyo hiyo, inashuka, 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 imeshuka. Oh yes, oh yes, somebody pray. Kila mtu omba, maisha ni yako. Shaya da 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 da. Aiye, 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 aiye. Sambaratisha hao, tumia hiyo nguvu uko nayo, wasambaratishe, wasambaratishe, wamalize, wamalize. Yes, wataje kwa majina, wataje kwa majina, wataje kwa majina, wataje kwa majina. Taja hao, taja hao, hao wataje, hao wataje, taja hao kwa majina, taja hao kwa majina, taja hao kwa majina, taja hao kwa majina. Wataje leo, wakuachilie, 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 wakuachilie leo, wakuachilie. Somebody pray. Leo wakuachilie, leo uachiliwe, leo wakuachilie, leo wakuachilie, leo wakuachilie.
Leo wakuachilie. Yakakadadadada, erapapapapa. Leo wanakuachilia, leo wanakuachilia, leo wanakuachilia. Wanaotoka kwa njia yako, wanaondoka kwa njia yako. Accusation inatoka, mateso inatoka, kuhangaika inatoka. Ndiyo hiyo mali yako inaachiliwa, unapewa mali yako, mali yako ile walichukua unaregeshewa, afya yako unaregeshewa, pesa zako zinaregeshwa, pesa zako zinaregeshwa, huduma yako inarudi, huduma inarudi, huduma inarudi, huduma yako Bwana anaregesha, huduma iko ndani yako inakuwa activated. Bwana anairegesha, Bwana anaregesha, inaachiliwa, inaachiliwa kwa maisha yako, inaachiliwa in the name of Jesus. Pokea, pokea, pokea ndani yako, ndio hiyo. Eyakadadadada, erapapapa, eshakatapa, elakataparada, eripakadapa, eshakatapalada. Bwana anatenda, Bwana anatenda, Bwana anatenda, Bwana anatenda, Bwana anatenda, Jehova anatenda, Jehova anatenda kwa maisha yako, kwa maisha yako, kwa maisha yako. Na kutaja kwa anga leo, na kutaja, na kutaja, na wataja, na wataja. Oh my Father, na wataja. Eshapapapa, elaparakadaba, erabrakadaba, eshapapapa. Somebody pray. Somebody pray. Sayadadada, elaparakadaba, erababababa. Yes, makata parada, eviva lamante, erakadadada, ejapapapa, erakadabadaba, elakakata parada, ejapatopa, eviva lamante, erapadabaya, eyakakatapa. Omba kama mwanajeshi, omba kama mwanajeshi, usinyamaze. Omba kama mwanajeshi, omba kama mwanajeshi, omba kama mwanajeshi. Yapakatopa, erabrakadaba, edikatopa, eshabalamate, erakatapa. Jitenge na maneno yao, jitenge na maneno yao, jitenge na mipango yao, jitenge na mipango yao, mipango yao, jitenge nao, jitenge na mipango, mipango ya maadui, jitenge na mipango, jitenge na mipango hayo, jitenge na mipango hayo, jitenge na mipango hayo. Oh my Father, my God, jitenge na mipango hayo, jitenge na mipango, mipango amekupangia. Kataa hiyo roho ya ajali, toa hiyo roho ya ajali. Watoto wako hawatapata ajali. Hii mwezi wa Disemba tunaongea na Disemba, tunaongea na Disemba, tunaongea na Disemba. Tunakataa ajali, tunapinga ajali, tunapinga roho ya ajali kwa watoto wetu, tunapinga roho ya ajali kwa washirika wa nyumba hii, tunapinga roho ya ajali. Pinga hiyo roho ya ajali, Hiyo roho pinga, hiyo roho pinga, hiyo roho ya kifo, hiyo roho ya kifo, hiyo maroho zimeinuliwa kukunywa damu Disemba, tunazipinga, tunazipinga, tunazipinga. Pinga hizo maroho, pinga hizo maroho kwa jina la Yesu, pinga hizo maroho. Yaka parada, eshala parada, erakata parada, eveviapa. Kuna maroho zimeachiliwa, maroho za kuachilia ajali, maroho zote za ajali tunakamata, tunakamata, tunategua mitego ya maadui, tegua mitego, tegua mitego, tegua mitego, mitego yao, mitego yao, mitego yao kwa magari, tegua mitego kwa mandege, tegua mitego, tegua mitego. Wametega uangamie, wametega ukufe, wametega mitego ili uanguke, ili uanguke na gari, ili uanguke na ndege. Wametega mitego ili upate ajali, ili ujigonge, ili utoke damu. Tegua mitego yao, mitego yao, mitego yao, tegua leo, usiku wa leo, tegua leo. Wametegea mume wako, wametega, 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 wametega. Eshababababa, mitego yoyote, mitego yoyote leo tunategua, leo tunategua, leo tunategua, leo tunategua. Eshapapapa, erakadaba, eshapalada, evaviata, elepapapa, erakadabadaba, eshakadaba, elekakataba. Yes, yes, tegua, toa ajali kwa barabara ya Omeka. Hii barabara ya Omeka, watoto watagongwa na mapikipiki, watu wataanguka na mapikipiki. Hii barabara ya Kangundo Road, tunatoa kifo, tunakamata maroho ya majini, maroho ya majini zinazotawala maeneo ya Omeka, maroho ya majini tunakamata, tunaweka chini ya miguu yetu. Kamata, kamata hizo maroho, maroho za majini, kamata hizo roho, kamata hizo roho, hizo maroho za majini, kamata, kamata hizo roho, hizo maroho za madevil worshiper, ng'oa hizo madhabahu, ng'oa hizo madhabahu, ng'oa hizo madhabahu, hizo madhabahu leo ng'oa yote, leo ng'oa yote. Hey, somebody pray, hey, somebody pray. Hey, ng'oa, ng'oa ukitembea, omba ukitembea, usisimame mahali moja. Hey, ng'oa hizo madhabahu, hizo madhabahu zinang'olewa, za madevil worshiper zinang'olewa, madhabahu za majini zinang'olewa, zinang'olewa, madhabahu za ukahaba, ng'oa hizo madhabahu, maroho ya ukahaba, maroho ya ukahaba, maroho ya ulevi, tunang'oa, tunang'oa madhabahu, madhabahu za ulevi, madhabahu za ulevi, tunang'oa, tunang'oa kwa jina la Yesu. Tunatangaza kila madhabahu ya ulevi, kila madhabahu ya ulevi inang'olewa leo, inang'olewa leo, inang'olewa leo, inang'olewa leo. Yaka papapa, rapadabadaba, shalaparada, rakatapa. Yes, somebody pray. Somebody pray. Kuna maroho ya ushago, kuna roho ya ushago, roho ya mama yako, ile roho ya baba yako, ile roho ya auntie ambayo inakufuata. Kataa hiyo roho, kataa hiyo roho, kataa hiyo roho. Mama yako hakuzaa, hata wewe umekuwa tasa. Pinga hiyo roho. Mama yako ako na shida kwa ndoa, hata wewe uko na shida. Kataa hiyo ndoa, kataa hiyo roho, kataa hiyo roho, kataa hiyo roho. Kwenyu watu walioa, walioa watu wengi. Kataa hiyo roho, pinga hiyo roho ya kwenyu, hiyo roho ya kuachwaachwa, hiyo roho ya kuachwaachwa, hiyo roho ya kuachwaachwa. Pinga hiyo roho, piga hiyo roho kwa jina la Yesu. Piga hiyo roho, piga hiyo roho ya auntie, hiyo roho ya shosho, hiyo roho ya guka, hiyo roho ya guka, hiyo roho ya guka. Yes, pinga hiyo roho, kataa kwa jina la Yesu. Kile kiliua wazazi wako haitakuwa, haitakuwa. Kile kilimaliza wazazi wako wewe haitakumaliza. Kataa hiyo roho, kataa hiyo roho kwa jina la Yesu. Kataa hiyo roho. Ya baba baba baba. Somebody pray. Eshalakadabadaba rabababababababa. Yes.